Mwenye mapenzi, mwenye uchungu wa kulipigania, kulitetea, kuhakikisha taifa lake, mtu mwenye kulitakia mabaya hapati nafasi ya kuliharibu. Huyo ndo mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anatunza heshima za viongozi wake. Mzalendo ni mtu ambaye anatunza heshima ya serikali yake. Mzalendo ni mtu ambaye anatunza rasilimali za nchi. Leo hapa nitazungumzia sehemu ya rasilimali za mashule, kwa sababu ni sehemu moja katika taasisi ya uzalendo na ni sehemu moja katika neno uzalendo. Naomba mnyamaze kimya kidogo. Kwa nini mashule? Kwa sababu tumetembea karibu shule zote Tanzania bara na Zanzibar na tukagundua kwamba kuna uharibifu wa madeksi, kuna uharibifu wa viti, kuna uharibifu, wanafunzi wanavunja vitu, wanachora, na mwanafunzi akikasirika shule nyingine ukenda anamkomoa mwalimu, anakata miti. Na tukagundua mwanafunzi huyu hajawahi kupata somo la uzalendo. Ni muhimu sasa tukaona kuweza kuwafundisha watoto wetu, wanafunzi wetu, jamii yetu inayotuzunguka Tanzania nzima kujua umuhimu wa taifa hili ambalo wanaishi. Ninyi wanafunzi, hakuna mwanafunzi mwenye ndugu hapa. Leo darasa ulilopo wewe, lile darasa kesho na kesho kutwa kuna ndugu zako wanataka walitumie lile darasa, wakitumia kiti kile kile ulichokalia wewe. Yule mdogo wako atakapokuja kushavunja viti, na maana umemkosesha nafasi na yeye ya kuweza kukaa juu ya viti. Kwa hiyo utazuia maendeleo. Baada maendeleo yanapopatikana kupitia kodi zetu, serikali kwenda kutengeza viti kwa shule nyingine, matokeo yake serikali inaendelea kutafuta viti kwa shule zile zile. Kwa hiyo nani atakuwa amekwamisha maendeleo ya wanafunzi? Kwanza, kikwazo cha kwanza, nyinyi mtakuwa mmesababisha maendeleo ya wanafunzi kuweza kukwama, kwa sababu serikali inapoleta maendeleo, inapotengeza viti na meza, inakusudia viti hivi vitawasaidia wanafunzi kwa muda miaka kadhaa. Sasa kama wanafunzi watavivunja, kama viti vingine vilivyojengwa vina dhamana ya kupelekwa shule nyingine, inabidi viti vile vikose kwenda kwenye ile shule nyingine, pia vije visaidie kwenu nyinyi. Lakini nyinyi mtaisababisha shule nyingine isipate viti. Kwa hiyo ndugu zenu na dada zenu watakosa nafasi ya kukaa kwenye viti vya shule.